Baada ya uchelewesho wa miaka miwili kutokana na janga la COVID-19, Istanbul inakuwa mwenyeji wa mkutano wa ushirika wa Uturuki na Afrika unaofanyika leo. Mkutano huo ni sehemu ya juhudi ambazo zinaonekana kwa Uturuki kufungua ubalozi mpya 30 huku ikisukuma mikakati yake mikali ya sera ya kibiashara.
The Turks are also
Kuna balozi na ofisi ndogo za ubalozi nyingi, mtindo ambao haufuatwi na mataifa ya Magharibi. Kwa kawaida mataifa ya Magharibi yanafunga uwakilishi wake wa kidiplomasia Afrika bila kujali namna gani itakuwa muhimu kwa miongo kadhaa ijayo. Na Waturuki wana ushawishi sana kwa sababu wanafanya kazi kwa haraka, wanatoa miradi ya ujenzi kwa bei nafuu, wanajifunza utamaduni.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ni mgeni wa kawaida Afrika, akitembelea bara hilo mara 28 toka mwaka 2003. Lakini matarajio ya Uturuki yanaweka misuguano kadhaa na kuleta ushindani na Ufaransa, koloni la zamani la sehemu nyingi za Afrika. Na katika mgogoro wa Libya inaunga mkono upande ambao unapingana na ule unaoungwa mkono na Misri. Uhasimu ambao umefanya biashara za Uturuki kulalamika zimelazimishwa kuondoka katika soko lenye tija la Misri.
In Egypt, there is a
Nchini Misri kuna viwanda vizuri vya nguo na pia magari na aina nyingine ya viwanda, ambapo tunaweza kujikuta tupo na wasaa mzuri wa mazingira ya viwanda na pia watu wenye utaalam. Kwa hiyo Misri imekuwa ni hasara kwetu.
Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba biashara ya Uturuki na Afrika imeongezeka kwa mara tano na kufikia dola bilioni 25 toka mwaka 2003, ikiwa ni ya chini sana kuliko China. Kwa Rais Erdogan inaleta faida kubwa ya kisiasa nyumbani.
The government can portray itself to its voters as being a global player or supporting the friendly government, Muslim state foreign policy.
Serikali inaweza kujionyesha yenyewe kwa wapiga kura wake kwa kuwa mdau mkubwa wa dunia ama kuyasaidia mataifa ya Kiislamu, kwa mfano Somalia. Kwa hiyo inathaminiwa sana na Uturuki. Kuna vitu vitatu: uwepo wa Uturuki kimataifa, mshirika wa kibiashara na siasa za ndani.
Huku uchumi wa Uturuki ukikabiliwa na msukosuko wa sarafu, Rais Erdogan atakaribisha ukuaji wowote ambao mkutano huo utaleta. Lakini wachambuzi wanaonya kwamba kuzuka kwa mgogoro wa kiuchumi kutamaanisha Ankara haitakuwa na fedha za kufanikisha juhudi zake kwa Afrika.
Na sasa tuungane na mchambuzi wetu wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa Abdullahi Boru akiwa hapa Washington DC. Abdullahi, China imeingia Afrika kwa kutumia ujenzi wa barabara na reli. Uturuki inaingia Afrika kwa msingi gani?
Uturuki inatumia biashara na diplomasia kuingia katika bara la Afrika. Kwa hiyo hii ni mtindo mpya tu ya serikali ya Uturuki. Ningependa tu kama alivyotaja mwandishi wa habari kuwa Uturuki pia rais, hususan Rais Erdogan, anajitambulisha kwamba yeye ndiyo kinara wa jamii ya Waislamu ulimwenguni. Kwa hiyo baadhi ya nchi ambazo wamekuwa wakiwekeza, ukiangalia vizuri, ni pamoja na nchi ya Somalia, Sudan, Guinea na Nigeria. Hivyo pia hiyo itaweza kumpa nafasi kubwa nyumbani kusema yeye amewasimamia au kuwasaidia watu Waislamu katika bara la Afrika. Ukikumbuka kwamba wakati ule wa janga la njaa nchini Somalia, Rais Erdogan alikuwa rais wa kwanza kuwasili nchini Mogadishu akikuja na baadhi ya msafara wake wa wafanyabiashara na wasaidizi wa masala ya vyakula. Kwa hiyo itamsaidia barani Afrika na pia nchini nyumbani.
Na Uturuki imefungua karibu balozi 30 katika mataifa ya Afrika. Je, hii inaweza kuipiku ama kupiku ushawishi wa China kidiplomasia na kiuchumi katika bara la Afrika?
Ni vigumu sana. Hakuna taifa ama maeneo ambayo itaweza kushindana na Uchina barani Afrika. Sio kwamba China ni kubwa, bali Uchina inatumia mipango tu tofauti tofauti. Kuna biashara, kuna ujenzi wa miundombinu, kuna uhusiano wa kiutamaduni. Kwa hiyo Uchina ina ushawishi mkubwa mno kwa nchi, hata kwa mfano nikitolea tu mfano nchi ya Marekani kujaribu kushindana nao na Uchina au hata muungano wa Ulaya. Kwa hiyo sasa kwa Rais Erdogan, yeye anapanga sio ati anashindana na Uchina na ama na mataifa mengine, bali yeye anachukua mkondo wake wa Kiuturuki.
Kati ya mwaka 2003 hadi sasa, Erdogan amefanya ziara karibu 28 katika mataifa ya Afrika. Je, hizi ziara ni kwa faida yake kisiasa nyumbani ama ni kwa faida ya Afrika?
Ningependa kusema tu kwamba tatizo lililopo kati ya uhusiano wa Afrika na mataifa mengine au maeneo mengine ni moja.
Is not burning power yet. Like from what we've heard, like every time your blood sugar goes above 140, which is sometimes, it's like every time you have your next or whatever, let's say, it's like every time your blood sugar goes above 140, those cells die off.
Uturuki ina mpango au programu ya Kiafrika, Urusi sawasawa na Marekani na Muungano wa Ulaya. Je, mpango wa Afrika kuhusu Waafrika iko wapi?
Exactly. I don't. But the problem is going to be if he gets a virus or if he gets a cold, that will elevate his blood sugar.
Kimsingi mimi ninachoona wao wanajua faida ya Afrika kuliko Waafrika.
So for a lot of kids, even if they're doing well in period, all it takes is like one illness, even if it's not a serious illness in other ways, and that kind of burns out the So
Kwa hiyo kwa msafara wa Rais Erdogan, msafara wa Xi Jinping, yote ni katika kukuza uhusiano wa moja kwa moja kibiashara, wa kidiplomasia kati ya nchi zao na bara la Kiafrika.
we'll see.
Kwa hiyo msafara wa Erdogan ni kwa sababu ya kimsingi kuinufaisha Uturuki.
Yes. So the baby filter one more time and what I think I have to just deal with, but I think the hardest part for me mentally is knowing where we are in science right now.
Iwapo kutatokea faida nyingine, basi ni faida ambayo watu hawakutarajia, kwa hiyo ni sawa tu, lakini kimsingi yeye anawakilisha nchi ya Uturuki, na kwa hiyo ni nafasi bora kwa bara la Kiafrika na viongozi wake kusimama na kujaribu kutathmini, je, ni faida gani tunaweza kupata kutokana na uhusiano kati ya bara la Afrika na Uturuki.
In maybe 5 to 10 years, maybe less, maybe a year or two, of finding ways to preserve those beta cells for longer. But there are already so many clinical trials. So like a kid who's diagnosed how many years from now? But what the epidemiologist said, and I really like her, epidemiologist nationalized is smart. She was like, the reality is it will extend its
Nikushukuru sana Abdullahi Boru kwa uchambuzi wako. Naam, ni mchambuzi wetu wa masuala ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa Abdullahi Boru akiwa kwa njia ya Skype kutoka hapa Washington DC akizungumzia kongamano kati ya nchi za Afrika na Uturuki.